Mwanaume unatakiwa kula taratibu. Fumua bonge la tonge kabisa, yani ujulikane kama wewe ni mwanaume.
Mimi sokoni watu wamejazana, ni mtiti unyamwezi sana.
Nakukubali mwanaume.
Na sajari yake yote sidhani kama atakubali kushindwa. Supu huyu ana rekodi ya mambo kama na haya.
Mbona kweli
Kwa ni mchezaji mzuri wa
Yaani ukichoka wewe mwenzako anaendelea, na maana
Nika nusu na 1 mission
lakini sasa tunahitaji sisi ule, yani ule kabisa, yani watu wanajua ni mashindano.
Kaza. Mpaka uvembewe. Tumanyivyo mbewe.
Vile hakikisha unaenda shuhudia kanisani mwanangu.
Leo nimekula.
Haya, kazi kwenu
Napangia mwanaume.
baya, wape roho baba.
Atakaendelea hata kiendelea kama dakika 10 tayari huyo ni mshindi.
Fabri Media bwana, kama kawaida, kama unavyoshuhudia mchezo wetu ni kwamba ndio unaanza, ni challenge ya mashindano ya kula.
Sijui sana.
Tuko na wadau wawili pale, yupo Ide
Jaza hii ngamo nyingine.
anajitaga Yamal Bonge, yupo pale Vini naye pia wanashindana kula. Vini anaonekana kwamba ana mbwembwe kinoma sana. Vini mwenyewe anaonekana ana mbwembwe, lakini pia Ide Supu huyo hapo inakuwa ni Unyamwezi. Sogea. Ide, vipi?
Fresh.
Wewe unaonaje mashindano ya leo?
Haya nachukua haya.
Unachukua?
Ndio.
Una uhakika kumpiga Vini?
Na uhakika.
Haya, tuko hapa. Ni dakika 5 za mchezo wa moto sana, mashindano ya kushindana kula ni roe kama 10 hivi. Sasa tutawaruhusu muanze. Kama mnavyoona watazamaji wa Fabri Media ni kwamba wako wanajiandaa mzigo kuanza. Sasa tunaanza na 3, tukifika 1 tunaanza. 3, 2, 1, twenzetu. Kazi kwako. Tunaye refari anaumaliza vibaya mno.
Changamka, changamka, changamka.
Noma sana. Haya.
Demu wengi sana.
Changamka, changamka, changamka.
Vini anaonekana kama anapeleka sana eh?
Changamka, changamka.
Haya, tuko hapa.
Acha kujiremba, unajirembaje mwanaume? Mwanaume hataki kula taratibu. Mwanaume hataki kula taratibu. Fumua bonge la tonge kabisa, yani ujulikane kama wewe ni mwanaume.
Mimi.
Ah, twende.
Sawa.
Yaani hapo usiniangushe mwanaume. Yaani hapo utajibu niangushe kabisa yani.
Shabiki anaonekana kumsapoti Supu kwamba bwana ongeza spidi, huu wakati ni wa kupiga.
Yaani hapo usiniangushe. Ongeza spidi mwanangu. Twende, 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 twende. Twende. Nakukubali mimi nakuelewa.
Watu wanajazana balaa, mashindano ni hatari, inakuwa ni unyamwezi sana.
Twende brother, twende. Twende hivyo.
Vini anaonekana kumaliza huyu Vini. Ah, Vini stopa.
Twende hivyo hivyo.
Vini anaonekana.
Kama yale mafunzo ulivyofunzwa mwanzo, hayo hayo.
Vini, unaonaje mashindano mzee? Unamaliza?
Huyu anamaliza.
Vini hana mambo mengi bwana. Supu bwana anaonekana ni bonge, lakini kula kwake ni taratibu sana.
Huyu anamaliza.
Sasa tuko hapa tunaangalia, tunashuhudia. Kitu chetu sisi muhimu ni kwamba tuone mshindi wa leo, na mshindi ni kwamba anatoka na kiasi cha pesa taslim
Usiogope wala. Kaza kaza mwanangu, kaza.
15,000. Mshindi wa kwanza anaondoka nayo nyumbani. Hapo zipo kilo 2 za nyama, inakuwa na unyamwezi, lakini pia kuna maji ya kunywa, na maana ukikabwa na ugali utashushia maji. Hakuna kwamba mimi nitaumia au inakuwaje.
Kaza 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 kaza.
Sasa kama kawaida tuko hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanaonekana sawia kabisa, na mashabiki wapo kibao kushuhudia mashindano haya. Tupo maeneo ya sokoni, watu wamejazana, ni mtiti unyamwezi sana.
Nakukubali mwanaume.
Vini anamaliza ngapi? Vini ngapi hiyo babu?
Hiyo namba 1 hiyo.
Haya, zipo 10. Vini anakaribia kumaliza.
Baba mimi nakukubali baba.
Supu kazi yake ni hiyo. Supu, wana tuambiaje?
Hapo nipigie hiyo moja.
Unaonekana kama kunapeleka taratibu sana mzee. Mambo atakuwa unyamwezi eh?
Asante. Mlete huyu, mlete, mlete, tunamweka hapa.
Haya, shabiki yake naye ya kwanza imeenda.
Yuko mwingine baba.
Sawa. Refari, unaonaje?
Yani hapa ni mechi kweli.
Kweli. Sawa, unaona nani anashinda hapa?
Yani hapa kati ya wawili, nyie subirieni mtamuona mshindi yupi hapa. Kwa sababu siwezi nikaanza mimi kuanza kusema kabla hatujapata mshindi.
Haya bwana. Bwana refari yuko makini, anasema kwamba tushuhudie kwanza mchezo, mshindi atajulikana, hatuna ataonekana.
Twende kazi mwanangu, twende kazi.
Haya.
Vini anaonekana kuwa na mbwembwe, lakini Supu ni kama amepoa. Lakini mwanzoni Supu alionekana kuwa na mbwembwe sana. Supu anaenda kufunua ya pili. Vini ashaianza vibaya, ashaikata unyamwezi. Maston, wapeleke tuone Vini alivyowakimbizia kwanza. Huyu Vini mtu hatari. Vini mtu hatari. Haya. Nyama ni kama waigusi. Nyama wanaichukua kweli?
Wanachukua moja moja.
Hatari. Haya. Tuko hapa.
Oh, sister.
Naona refa. Mashabiki wamejazana. Vini hana shabiki, hana mtu wa kumpa moyo, wa kumsapoti hana. Lakini Supu anaonekana kwamba ana mtu ambaye kwa nyuma anamwambia baba, ongeza spidi, anamkumbusha kwamba bwana, unakuelekea tunaenda kushindwa. Sasa na watu wako wengi vibaya mno. Vini alikuwa ashakula ukikumbuka, kwa sababu namna alivyoshiriki mashindano haya alisema kwamba aishakula, lakini katika bato la kula na Supu, bwana Supu hakai kwenye moja, kwenye mbili hakai. Sasa kikawaida kama ninavyokuonesha bwana, inabidi tuangalie namna mazingira alivyo. Huyu Supu anaonekana Supu unaonekana kama unataka kuacha mashindano. Shida nini?
Supu hawezi kushindwa.
Supu anasema kwamba nikiongea nahisi kama nitashindwa.
Twende kazi
Ila yupo shabiki yake. Bwana shabiki anaitwa Chuse. Mambo vipi? Supu anaonekana kama anataka kuaga mashindano. Wewe unamwambia nini? Tutashinda. Safi sana bwana. Huyo ni shabiki yake Supu. Supu Laula. Supu mwenyewe. Huku kuna supu, leo kuna nini? Kuna nyama. Sasa kama kawaida maji yako pale, referee yuko pale kati anajaribu kuhimiza. Ukionekana kwamba inakuwa ni unyamwezi sana. Lakini pia bado tunao wachambuzi hapo kwenye mchezo wetu hapa, yupo Msela Kapensi, Mr. mtu ambaye anamiliki Mix Vibe TV, inakuwa ni unyamwezi. Sasa nataka nimsogeze hapa, labda pengine tupate uchambuzi kidogo kuhusiana na tukio letu hili bwana. Ni mashindano ya kula. Supu anaonekana kutupa ya pili, Vini anaonekana kutupa ya ngapi? Ya kwanza anaenda ni ile ya pili. Sasa tunataka tujue kwanza uchambuzi kwake Zeshen. Zeshen, unaonaje mashindano haya?
Kiukweli mashindano ya leo, kwanza nipongeze Fabri Media kwa kuleta kitu kama na hiki mtaani. Kwa hakika ni kitu kikubwa sana.
Naam.
Lakini ukiangalia Mr. Vini ni mtu ambaye ametoka kufanyiwa surgery. Kwa na surgery yake yote sidhani kama atakubali kushindwa siku ya leo. Lakini nikiangalia upande wa pili kwa mshiriki namba 2 ambaye ni Supu. Pia Supu huyu ni mtu hatari kwanza. Na pia natakiwa ugope rangi ambayo amevalia 28, namba chafu hiyo.
Namba 28.
Pia bila kusahau huyu Supu huyu ana rekodi ya mambo kama na haya. Kwa ni mchezaji mzuri wa ligi kama hizi.
Ila ukizingatia Vini alisema kwamba kabla mashindano alikuwa tayari amejipatia msosi, ambacho kilipelekea labda pengine tulifikiria labda hawezi kufika dakika hizi akiwa bado anakimbiza. Wewe unaonaje kwake Vini?
Kiukweli Vini ni mchezaji mzuri sana. Vini anaupiga mwingi. Hatukutarajia kwamba Vini atafika hadi hatua kama na hii. Kwa sababu asubuhi alipata kiamsha kinywa na hadi sasa bado anazidi kuamsha. Sina uhakika kwamba Vini atalala. Naona hii ngoma itakuwa ni draw.
Itakuwa ni draw. Lakini tukiangalia ni kwamba Supu ameachia anakula mzigo wa tatu sasa. Huoni kama kuna namna Supu ana uhakika wa kushinda hivi?
Kiukweli kwenye ball possession Supu ana 60. Huku upande wa Vini akiwa na 40.
Hapo asilimia za kushinda tunampa Supu.
Supu.
Lakini tukiangalia ni kama wanasusa nyama hivi. Unahisi kwamba wanaogopa nini katika ile nyama?
Unajua hiyo nyama hiyo ikumbuka kwamba hii ni kitimoto. Kitimoto ukitumia kwa wingi sana, kwa una asilimia nyingi za kukifu na kushiba mapema.
Kwa ni siri hizo bwana, ni Mr. Zeshen Mbavu Moya bwana anatupa kodi. Ukitaka kula nyama ya kitimoto kula kwa utaratibu, kwa sababu ukila kwa pupa itakupupia, kwa hiyo utapata muhaha, utahaha. Lakini referee tunaona kama anatoa maelekezo, anasema kwamba wewe usitupe nyama, zimegharamiwa.
Tumfuate kwanza refari, labda Zeshen, unaweza kuwa na chochote cha kumuuliza refari kuhusiana na mashindano haya?
Oh, refari.
Oya, kama jinsi tunavyoona tunakwenda kuangalia kati ya washindi wawili hapa wanaogombania kombe hii hapa. Yaani naenda kuona kama kuna mmoja anataka kufeli. Ila bado namuona bado anakuja tu. Baba, tuendelee.
Unamuona nani kwanza anaweza kafeli?
Kijana aliyovalia nguo nyeusi hapa.
Okay.
Nikamwona kama anataka kama vile kufeli yani.
Nimesikia kauli ya usitupe nyama.
Baba vipi?
Refari.
Umeshindwa. Baba umeshindwa. Umeshindwa.
Unaonaje mashindano baba? Umeshiba? Ila hongera sana kwa kile ulichokifanya kwanza. Ulionekana kususa nyama. Kwenye nyama uliona nini?
Hakuna mzee, nikiwa na nyama. Nitachelewa sana.
Utachelewa. Kwa hiyo ukaona kwamba ule kwanza ugali afu nyama baadaye. Unaonekana kama unataka kuaga mashindano hivi.
Nimeaga mzee.
Nini kimekufanya ushibe mapema?
Nishakula kutoka muda.
Ulikuwa umekula.
Mimi nahisi utakuwa ni umahiri wa supu.
Supu.
Muoneshe kama uwezo unaweza kuchukua kwake ukaiweka.
Supu si bado ndo mwanzo hapa ndugu yangu. Supu mbona yani hata muda wa kuongea yani huna kabisa.
Supu anaonekana kuvimba. Anasema kwamba ukimuua nyani usimtazame machoni, unaweza ukamwonea huruma. Sasa Supu anaonekana kuchoka, ila bado Supu yuko makini sana. Supu Unyamwezi.
Lakini pia nadhani Supu ndo atakuwa alikuwa yupo ugenini. Amemtandika mtu mabao 5-0.
5-0. Huyu Supu tunaweza tukamweka nani kwenye mashindano haya ya CAF Champions League au FIFA World Cup?
Kwa FIFA au Supu mimi namchukulia, tukisema tumweke nafasi ya goalkeeper atakuwa ni Vozinha.
Okay.
Lakini kwa mchezaji japokuwa hajachukua kombe atakuwa ni Lionel Messi.
Lionel Messi. Tuko na Vini. Vini unaonekana kuchoka sana hadi nyama zinakushinda. Vini, ina maana hata nafasi ya nyama huna. Vini ameamua kukubali mashindano. Tumsikilize kwanza refari. Refari, ulichokisema kinaonekana kuwa dhahiri kwamba Vini atashindwa mashindano.
Yeye tayari ashashindwa.
Kweli.
Yaani kusema ukweli hapo kweli ashashindwa.
Unadhani kwamba tuna haja ya kuendelea na huu mjadala wa kushindana?
Huo mjadala usiendelee kwanza kwa sababu kwanza mmoja ashashindwa.
Ashashindwa. Lakini pia wakati ambapo anashindwa Vini, Supu naye pia ni kama amechoka. Unahisi kwamba inaweza tukawapa drone au
hapana?
Tumpe nani ushindi?
Patieni tu bwana mkubwa ushindi.
Bwana, kama unavyosikia maneno kutoka kwa refari, anasema kwamba Vini kuonekana kwamba ametehem, lakini licha ya kuonekana kwamba ameshindwa, nyama bado anazikimbiza, ila ugali ni kama amehususia, unaonekana kama ugali umekuwa wa moto, kushika inakuwa ni vigumu. Vini ameamua kuvua viatu na soksi, kama goalkeeper amevua gloves. Sasa inakuwa ni kazi kwetu kama mashabiki, lakini pia kama mareferees kumpa wajibu wake au kile ambacho anastahili Mr. Supu. Kama tulivyotangaza ni kwamba mshindi wa kwanza anatoka na shilingi 50,000 hapa, lakini pia mshindi wa pili tutampa soda aina ya kombucha. Baba, Vini ataweka kweli kombucha? Twende tukamsikilize. Vini, hata sehemu ya soda ipo? Basi endelea kula. Bwana Vini anasema kwamba sehemu ya soda bado ipo. Huyu mtu atakuwa kwamba katika ile hali ya kushiba, pengine kuna namna anaweza akaongezewa.
nahisi Lakini bana inawezekana kwa sababu ametoka kufanyiwa surgery, inawezekana maumivu ya kidevu bado yanamsumbua.
Vini bwana tuko naye. Tunatamba naye au vipi?
Nahisi hivyo.
Supu, umekula ulikuwa kimya. Bado ukimya una haja ya kuendelea?
Hamna.
Tunaweza tukaongea?
Ndio.
Unahisi kwamba ni tekniki gani umeitumia kumshinda mshindani wako?
Yeye alianza na pupa.
Alianza na pupa. Bwana ishi na kodi. Anakuambia alianza na pupa.
Alianza na pupa, yes.
Kwa hiyo inahitaji wasemaga taratibu ndio mwe? Uchawi ndio skendo. Ugomvi ndio upendo.
Okay.
Vini. Vini, Supu. Supu unaonekana kama umesusia ugali. Nini shida?
Supu anasema kwamba tayari ashaibuka kuwa mshindi, hakuna haja ya kuendelea na mashindano. Sasa atashindana na nani?
Si ndio hivyo, na hata hivyo huyu jamani mzoefu wa ligi.
Wa ligi.
Kwa ana mbinu nyingi za kivita sana.
Sawa basi Vini, tunakupa sabu, fanya sabu mzee. Bwana sabu. Huyu ameshindwa.
Amekubali, amekubali.
Bwana sasa unatokaje kabla sabu yako bwana haijafika kwenye kiti? Inabidi tujue umemwacha nani. Mtaje kidogo. Bwana Vini anaonekana kupigwa kote kote. Supu, utaweka sabu? Unamweka nani? Eh bana, jaribu kwanza tuone, amalizie basi ile ugali wa mwisho. Tuangalie. Tuangalie. Bwana, sabu ya Supu inasema kwamba mimi hapa ni mtu na nusu. Sibaki, hatuwezi kuuacha.
Yaani
Sawa, tuko na Chuse. Chuse. Aha. Tuambie. Pako wazi upande wa pili. Kuna watoto wako makini. Kuna watoto wako makini. Huyu anaonekana kama anakuja taratibu eh?
Huyu hana mwendo.
Huyu hana mwendo. Sasa refari, unaweza kutuambia kwamba mashindano tunamalizaje? Kwamba tuweke sabu au kuna haja ya kuendelea kuweka chakula?
Lakini
kikapigwa na mashabiki huko pembeni?
Nafikiria tungemtangaza, tungempa haki yake mshindi, tungemtangaza kwanza.
Basi sawa, washindani wetu.
Ah, Supu amejaa.
Aliyekula, aliyeshindana amekimbia. Vini amekimbia.
Aliyekula kala.
Aliyekula Aliyekula au kaliwa?
kala. Kala afu kaliwa.
Au ndo bodaboda ndo mtu pekee ambaye hali mpaka akaliwe nyuma.
Ah, bodaboda kweli ndo mwanaume pekee hadi apate pesa ya matumizi akaliwe nyuma na mwanaume mwenzake.
mpaka Kulia ndo gani?
Ndo hapo sasa na mimi nashindwa kuelewa.
Bana, tuache bana, mambo yatakuwa mengi sana. Bwana, kama kawaida hii ni Fabri Media, mashindano yalikuwa ni ya moto sana na as we know kwamba siku zote tunakuwa tuko very special kwa ajili ya kuwaletea zile burudani zote mtaani kwetu na washindani wetu au washindani wetu, wapinzani wetu wa siku ya leo kupitia Fabri Media asubuhi kama hii ni hawa unaowashuhudia hapo mbele. Sasa as we know kwamba siku zote East African Boy huwaga hapoi, tunaenda kutangaza mshindi, tunampa kiasi chake cha pesa. Tunampa kwanza kiasi chake cha pesa, washindane. Kimeumana. Bwana, kama kawaida. Safi sana bwana. Mr. Kuweza amesema siwezi kuiacha hivi hivi, inabidi tumalize. As we know kwamba bwana tunamchukua tunamtangaza mshindi wetu.
Wewe dogo.
Ewa, sasa hawa ndo walikuwa ni washindani wetu wa leo, wapinzani ambao wamekutana kwenye pitch. Dakika 5 za moto zilionekana kwamba hazitoshi, tukawasogezea like extra time dakika 30 na kweli wamezitendea haki. Mshindi wa siku ya leo ameonekana kuwa ni Supu. Nikikaa upande huu atasema refa ulikuwa upande wa Supu, hebu nikae katikati. Kama nilivyokuambia, mshindi wa kwanza tutampa shilingi 50,000 na kiwango chake cha pesa kiko hapa. Ijulikane kwamba hii ni Fabri Media, behind the camera yupo Mtumbadi Sela Kapensa kivaa suruali, muulize umeenda wapi, akiwezekana chapa fimbo sana. Mshindi wa siku ya leo si mwingine ni Supu. Tunakupa hongera kwa kushiriki. Tunashukuru sana. Soda yako tutakutana nayo baadaye, lakini kama jinsi tulivyosema, mshindi wa kwanza lazima tumpe ile hela yake. Ni shilingi, oh my God, what is shilingi 50,000, na ndio hii hapa anapewa. Supu, chukua pesa yako. Huyu ndiye mshindi wetu wa siku ya leo.
Na sina la ziada. East African Boy Chacha Brown, hii ni Fabri Media.
50,000.